Sana. Ulisema unaishi kijiji gani?
Naishi O ya tatu, yani zoni ya 7, O3 kwa Kiingereza.
Kijiji cha wajanja sana.
Yeah.
Kuna mapiskali warembo wengi sana.
Yani hapa ingii fala.
Watu wake na P-Boy Striker.
Yeah.
No Stress TV.
Huhali gani mwanafamilia wa TV yako janja, kama ndo raundi ya kwanza, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Mbele ya maiki wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Waone wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen. Siku hizi wa Bongo wananiita Msela Kipenzi kutokana na matumizi mabaya nini ya pensi. Siku ya leo bana niko na director mkali nyuma kamera ambaye ni Mason OG. Pia vile vile niko na mrembo fulani ambaye anahusika kwenye video nyingi sana, afu video kali hapa nyumbani anafanya vizuri, ambaye anaperform vizuri kwenye video za wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo nikaona sio vibaya, nikamleta mbele zako, mbele ya screen yako, tukabonge naye tujue mawili matatu kumhusu. Sio vibaya sana. Alafu ukimcheki hapo ni bimdada fulani ambaye ana shine, anakuambia kwamba matumizi ya pesa inategemea na pesa ambayo unayoipata. Cause pesa yake nani, jina lake lenyewe linaendana na mambo ya pesa pesa fulani hivi, afu nikaona sio vibaya tubonge naye siku ya leo. Cheki mtoto alivyo shine, anavong'aa, nguo fulani za kijanja sana. Ngoja nikabonge naye, inakuwaje bi ndani?
Poa.
Mrembo sana.
Asante.
Waambie wanakutaga nani?
Naitwa Mary Laki Sio Pesa, milioni matumizi.
Nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi Forone gesigiri boko binarina nyashi nyashi na
Anakwambia anaitwa Mary Lucky So Pesa, lakini milioni moja matumizi. Labda milioni moja matumizi kwa nini?
Kwa sababu inalingana na pesa ambazo ninazozipata mimi.
nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi Forogo na sigiri.
Labda tukisema kwa haraka haraka pesa yako ya makeup tu kama makeup ina cost kama shilingi ngapi?
Hela ndogo sana. Yeah.
Labda kwa jumla gharama ulivyo hadi wewe upendeze hapo, kwanza nguo, kiatu, kofia, eleni, makeup, jumla ni shilingi ngapi?
Ndio maana nimekuambia nimetumia laki sio pesa, milioni matumizi. Vyote nilivyovaa hapa ni vya 100,000 tu na nusu.
150,000.
Yeah.
Umejipata.
Asante.
Naona Mungu anasaidia siku hizi kazi zako zinakulipa sana.
Mimi sitegemeagi kazi sana kivile.
Okay.
Ila nina msaada kidogo kutoka kwa watu wengine ambao wananifaa kama vile dada zangu, mama zangu wadogo ambao wapo nje ya kambi kidogo, ndio wananisaidia kidogo. So sitegemeagi sana hela ya muziki.
Vizuri sana. Labda pesa ya mwisho kuongwa na boyfriend wako unakumbuka ilikuwa ni kiasi cha shilingi ngapi?
Boyfriend wangu kusema kweli sio tajiri kivile. Akinionga 40,000 50 na naridhika na hali yake.
Labda hiyo 40,000 50,000 inakuwa ni kwa anaileta kwa mkupuo au analeta nusu nusu?
Ikiwa kama shingapi vile?
Kama 40,000 50,000, ukimwambia baby nina shida 50,000, analeta kwa mkupuo 50 au analeta nusu nusu?
Kwa mkupuo.
Vizuri sana.
Asante.
Hivi boyfriend wako anafanya kazi gani?
Boyfriend wangu hana kazi yoyote, bali ni mwanafunzi kama mimi.
Ila madili mengi sana.
Yeah.
Vizuri sana, tunakufahamu Lucky So Pesa, lakini milioni matumizi kama video vixen hapa nyumbani kwetu ambao umehusika sana kwenye video nyingi za wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu na hatimaye zikafanya vizuri sana, au sio? Labda nikumbushie video ya mwisho kuperform ilikuwa ni video ya msanii gani?
Ya Nyago Man.
Wimbo gani? Umekutoka kidogo.
Yeah.
Yes. Labda kwenye hiyo video ya Nyago Man ambayo uliperform kama video vixen ilikosti kama shilingi ngapi ya malipo kwako?
Nyago Man kusema kweli analipa ma video queen hela nyingi sana. Ni mapatano kama anaweza katoa 50,000 kwa kila video queen au anaweza katoa 100,000 moja. Mategemeo sasa ya tiki moja ambazo mnafanya nyinyi.
Lakini wewe kama wewe kwenye ile video ya Nyago Man ulipewa kama shilingi ngapi?
Mimi siwezi nikasema uongo, amenipa 50,000.
50,000.
Yeah.
Wallahi kabisa.
So mimi peke yangu wote pale tulipewa kila mtu 50,000 50.
Okay, labda kwa wasanii ambao umewahi kukutana nao kwenye maisha yetu ya video vixen sawa. Ni msanii gani ambaye hajawahi kukusumbua kabisa kwenye kazi na kukulipa pesa yako kama inavyotakiwa?
Kuanzia Follow, Nyago Man na wengine, lakini zamani sana kulikuwa wasanii wale, yani wale waanza mwaka wale.
Underground.
Ya, ndo
Toa pesa vizuri.
ndo zamani walikuwa wanasumbua kidogo, ila kwa sasa hivi wamepata wadhamini wazuri, wanatoa tu vizuri.
Okay. Labda ni msanii gani wa hapa nyumbani kwetu ambaye huwezi kufanya naye kazi bila ya yeye kukupatia kwanza pesa cash?
Wasanii wote, sio yeye, sio mmoja. Kabla ya kuanza kazi, yani inatakiwa kila queen awe anakaa na hela yake mkononi.
Ila tukimaliza kazi zetu, tiki zetu zikiisha, kila mtu
Au sio? Okay. Labda ni msanii gani hapa nyumbani kwetu ambaye huwezi kufanya naye kazi?
Mimi siwezi nikasema msanii yoyote yule ambaye siwezi nikafanya naye kazi, maana mimi nadili na hela tu.
Labda ukisema kwa malipo ya haraka haraka tu cheki manguli hapa kwetu wa muziki ambao wamefanya vizuri na ambao wanazidi kuperform vizuri. Makundi mawili ambao ni kundi pinzani sana, Kirubi Soshi pamoja na Wanaponga Family. Yes, tuangalie kwenye makundi mawili, kundi gani ambalo linalipa vizuri sana ama video vixen
Kundi ambalo linalipa vizuri
bila mbambamba afu pesa nzuri?
Nyagomeni. Pia hata Follow mshiko wake kwa vizuri, analipa tu vizuri.
Okay. Lakini namba moja ni nani?
Hapo siwezi nikasema.
Lazima kuwe namba moja na namba mbili because unajua kuna zile changamoto za kazi. Inawezekana ukafanya kazi unapomaliza inakuwa ni kipengele sana kupewa pesa yako because pia kuna wasanii anakuambia wewe fanya tu kazi, pesa hapa ipo, na ukimaliza kazi kweli pesa inakuwa ipo kabisa.
Mimi ambacho naweza nikakiongea mimi kwa wasanii, upande wa wasanii wanatoa hela vizuri, ila kwa wale ambao wanawatafutia makwini wale ndio wanaweza kabisa wakatuibia, labda msanii akampa 50,000 yeye huko akaja akatupa 20,000. Lakini nikisema kwa msanii sidhani kama msanii anaweza akatupa hela ndogo.
Labda msanii akikupa shilingi ngapi uperform kwenye video yake huwezi kuperform?
Kama akinipa 20,000, 15 siwezi.
Huwezi kuperform.
Yeah.
Okay, labda kwa wasanii hapa kwetu, wasanii ambao wanafanya vizuri sana tukiangalia kuna Nyagomani, kuna Follow Bugatti, kuna wengi sana. Hatimaye Pibo Striker ametoka kwenye listi yetu ya wasanii wa Bongonyaro, amekuwa ni msanii mkubwa ambaye alikuwa kuwakilisha Ebembe to the World huko Canada. Kwa wasanii hapa nyumbani kwetu ambao tumebaki nao, au sio? Nikianza na kuna Follow, kuna Nyago, kuna wengine wengi sana, au sio? Ni msanii gani ambao huwezi kudate naye?
Kwa msanii yeyote yule anayedate na mwanamuziki wake ni mshamba.
Okay.
Ila kwa sasa hivi labda wale wasanii wengine ambao ni waanza mwaka ambao wanachipuka chipuka labda ndio anayo mambo ya kudate na nani na maqueen wani. Lakini kwa msanii ambaye anajielewa hawezi akafanya hivyo.
Vizuri sana, lakini wewe kama wewe kwa pendekezo lako wewe kama wewe, tunasema ni kama mfano, ni msanii gani ambaye ungetamani kudate naye?
Mimi
Ni mfano tu, njoo.
siwezi kutamani kudate na msanii yoyote kwa sababu mimi mpenzi wangu ninaye.
Sawa, najua una mpenzi, lakini nini kwenye maisha ya mfano, unajua kwenye maisha ya mfano kuna mambo mengi sawa. Unaweza ukatamani da, mimi natamani kujenga gorofa pale uwanja wa Young Boys. Ni tamaa tu, lakini itakuwa ni vigumu kutimiza, au sio? Lakini ni kama mfano, ni msanii gani ambaye unge kwa maisha yako date ungedate na nani wewe?
Hapo ni hilo swali ni ngumu kwangu kidogo.
Chukulia kawaida afu lijibu.
Kwa kuchukulia kawaida hapana. Yaani nikisema ina maana hicho kitu nakitamanigi.
Tuachane nayo. Pesa ya mwisho kuongwa na boyfriend wako ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mimi nimekwambia 40,000 aongage hela nyingi.
40,000. Okay.
Akipata mshiko mkubwa anaweza kanipa hata 50,000.
Vizuri sana. Pesa ya mwisho wewe kumgea boyfriend wako ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mimi siwezi nikamgea boyfriend wangu pesa.
Kwa nini?
Kwa sababu anatafuta kwa ajili yangu, sio mimi kutafuta kwa ajili yake.
Maisha sasa ni kusaidiana.
Sawa, ni kusaidiana. Kama nikiwa nje ya kambi kama Marekani wapi naweza nikamsaidia, sio hapa kambini.
Lakini ikiwa bado demu yuko hapa hapa Bongonyaru bana, inatakiwa mwanaume ndo anasimama kama mwanaume.
Ya, yeye ni kazi yake ya kunitafutia mimi. Mimi nikitoka hapa nje yani tuseme nikitoka hapa Afrika nimeingia Marekani, ni jukumu langu mimi kumsaidia, maana hali ya hapa Nyarugusu naijua mimi.
Tatizo ukikutana na maboyfriend wengine huko unamsahau hadi namba moja huko.
Lakini akiwa anijali lazima nimsahau.
Okay, hivi kipenda roho la nyama mbichi au nyama ya kupika?
Kipenda roho ula nyama mbichi.
Kwa nini wewe kitu ambacho unapenda afu unakula kitu kibichi, kula kitu cha kupikwa bana.
Kia kupikwa na chenyewe kikiwa kinazidi lazima ule kibichi. Maana ukila cha kupika sana kitakusumbua.
Okay, kwenye maisha ya vitu vya kulamba lamba, uko unapenda kulamba nini?
Big bomb. Big bomb.
Big boy.
Yeah.
Kwa nini utakaji kulamba vitu vya kutoka kwa boyfriend wako hadi ukalamba big
Maana nikilamba vitu vya boyfriend wangu vitanikost.
kiasi gani la?
Vitaniumiza tu.
Sio lazima nitamke vyote.
Unajua unapopata fursa, mfano uko na boyfriend ghetto pale, natakiwa tumia fursa kulambalamba nini, maana ikija kutokea mmeachana umisi vile vitu.
Maana mimi nikimzoeza sana kumpa vitu vyangu alambe lambe, ipo siku atanikana tu, ataenda kumpenda mtu mwingine na mimi hapa ataniona kama sifai kwake.
Vizuri sana. Labda kwenye sehemu za kushikwa hapo, napendaga boyfriend akushike sehemu gani?
Kaka, swali ngumu.
Haya bana, unaambiwa siku hizi bana, maisha ndo kama hivi. Maisha ni kama foleni, inawezekana ukawa wa kwanza lakini wa mwisho akaja kukupiga kibuti, ukaja kuwa ni mfanyakazi wa mtu wa mwisho kwenye foleni. Na hapa ni kama tupo kwenye foleni. Dada yetu amekwambia kwamba boyfriend wake ni mtu fulani ambaye hana kazi, lakini waga anajisupport yeye kama yeye na kukizi mahitaji yake kama yeye. Ukiangalia ni mwanamke mpambanaji huyu, sio kwamba anategemea pesa ya kuongwa kutoka kwa boyfriend, no, anafanya kazi, anajua thamani ya pesa huyu. Ukimpata buku anakwambia hii buku yako bana umehangaikia sana, nimeshukuru kwa kunipa hii buku. Si ndio hivyo dada?
Ndio.
Hivi ishawahi kutokea mtu akakupatia buku ukaikataa?
Hata Wamarekani akinitumia buku mimi nachukua.
Vizuri sana. Kuna dada wetu wengine ambao akitumiwa laki nani 50,000, sio 100,000, 50,000 au 25,000 anadharau hiyo pesa.
Huyo ana tamaa.
Labda
Na mwanamke siku zote usiwe sana na tamaa kwenye pesa. Ya. Wewe unajiamini. Wewe unapata, ukipata 100 unamshukuru Mungu, 200 hadi buku. Yaani hilo buku unalihangaikia sana.
vizuri sana.
Kuna wengine wanalala njaa wanakosa hata hiyo buku. Sasa wewe ukimpata mtu anakupa hiyo buku wewe unaidharau, sio vizuri.
Vizuri sana, mimi nakubali sana. Labda ni mwanaume wa aina gani au wa style gani ambao huwezi kupendana naye kabisa?
Mi yani kwa sasa unaweza ukapendana na mwanaume maskini kabisa, kwa sababu tajiri ana mambo mengi.
Labda sasa kwa wanaume sasa, category za wanaume. Mwanaume akiwa ni mtu wa hivi wa hivi, mimi siwezi kupendana naye.
Yaani akiwa ni mtu anapenda sana mademu. Maana wanaume wana aina nyingi. Wakiona sketi wanatamani. Akiwa anakutongoza, akiona mzuri zaidi yako anaenda kwa yule wewe una.
Big nyash.
Ukiwa una nyashi kama hivi.
Ah, tayari alafu bahati nzuri wewe nyashi unazo za kutosha. Unaambia kwamba siku hizi wanaume tunapenda big nyash. Alafu tunapenda midabanguro sana. Tumerisi kwa Kalisti mzee wetu. Alafu Kalisti bana punguza sometimes unatufundisha vitu vibaya sana. Waage kitu kimoja watu wa No Stress TV.
Watu wa No Stress TV.
Wape kitu kimoja tu jamani.